A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kadhalika naqussu alayka min anba'i ma qad sabaqa wa qad atainaka min ladunna dhikra. Man a'rada anhu fa innahu yahmilu yawma al-qiyamati wizra khalidina fihi wa sa'a lahum yawma al-qiyamati himla. Yawma yunfakhu fi as-suri wa nahshuru al-mujrimina yawma idhin zurqa yatakhafatuna bainahum in labithtum illa ashra. Nahnu a'lamu bima yaquluna idh yaqulu amthaluhum tariqatan in labithtum illa yawma. Wa yas'alunaka 'anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa fayadharuha qa'an safsafa la tara fiha 'iwajan wala amta. Yawmaidhin yattabi'una ad-da'iya la 'iwaja lahu wa khasha't al-aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa. Yawmaidhin la tanfa'u ash-shafa'atu illa man adhina lahu ar-rahmanu wa radiya lahu qawla. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bihi ilma. Wa 'anat al-wujuhu lil-hayyi al-qayyum wa qad khaba man hamala dhulma. Wa man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'minun fala yakhafu dhulman wala hadma. Wa kadhalika anzalnahu qur'anan 'arabiyyan wa sarrafna fihi min al-wa'idi la'allahum yattaquna aw yuhdithu lahum dhikra. Fata'ala Allahu al-maliku al-haqqu wa la ta'jal bil-Qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyuhu wa qul rabbi zidni ilma. Aya 114 tunaweka lengo hapo insha Allah taala. Suratu Taha aya 99. Wakadhalika naqussu alayka min anba'i ma qad sabaqa wa qad atainaka min ladunna dhikra. Na namna hiyo hiyo, wakadhalika au kadhalika bila wau, bila wawe, kadhalika namna hiyo hiyo, kadhalika namna hiyo hiyo. Ili neno kadhalika kwenye Kiswahili lipo, lakini kwenye Kiarabu ndo asili yake, na ni maneno mawili, kafu na dhalika. Kadhalika, kama hivyo. Ka inatokana neno kama, ile ma imeuliwa imebaki ka, na dhalika ni neno jingine. Kwa hivyo kama dhalika, kama hivyo. Ukitaka kuchukua asili ya neno utasema kadhalika, kama hivyo. Lakini tena Kiswahili kizuri kinakuwa namna hiyo hiyo. Lakini hata kadhalika, kama hivyo, namna hiyo hiyo, ndio hivyo. Naqusu alaika, tunasimulia kwako. Kama hivyo tunasimulia kwako. Maana huko nyuma ndio tumepata hilo simulizi la Nabii Musa, jinsi alivyokuwa akipambana katika kazi ya dawa na changamoto aliyokumbana nazo dhidi ya Firauni, na vile vile changamoto aliyokumbana nazo ndani ya umma wake mwenyewe aliouongoza, ikiwemo kitimbakwiri cha Samiriyu. Kwa hivyo anapewa Mtume sallallahu alayhi wasallam habari hizi na Muislamu anapewa habari hizi ili ajue kuwa kazi hii ya dini ina changamoto zake, changamoto ya adui na changamoto ya mfuasi. Na adui ndo hakutaki, lakini na mfuasi anaweza kukuletea ukorofi vile vile huyu mwenzako. Ndio unakuta sisi Waislamu tuna migogoro namna zote mbili. Tuna migogoro dhidi ya wasioutaka Uislamu na tuna migogoro ndani ya Uislamu wenyewe, wenyewe kwa wenyewe vile vile tuna migogoro ndani yetu. Zote ni changamoto. Kwa hivyo Mtume salama anafundishwa hizo, ajue kwamba zipo za aina zote mbili. Sasa kadhalika nakusu alaika, namna hiyo tunasimulia kwako, min ambai, katika habari ma kad sabaka, ambazo zimekushatangulia. Historia faida yake ni kukufundisha mambo yaliyotangulia, ili uone pale walipofanikiwa wenzako na wewe ufanikiwe kushike njia zile, na walipoharibikiwa wenzako uepuke yasikukute. Ndio hiyo hiyo faida kubwa ya historia. Kwa hivyo nakusu alaika min ambai ma kad sabaka, tunakusimulia wewe katika habari ambazo zimetangulia, hizo za Musa kwa hapa na nyinginezo mbalimbali.
Waqad atainaka min ladunna dhikra, na hakika tumekupa kutoka kwetu kumbukumbu hii ya Qur'an. Waqad atainaka, na hakika tumekupa min ladunna, kutoka kwetu. Yaani Mwenyezi Mungu ameitoa kwake kumbukumbu hiyo. Ndio maana kuna mambo mengine hata kwenye vitabu mengine hayakusemwa, mengine hata binadamu hawakuweza kuyadhibiti, lakini Mwenyezi Mungu ameyaeleza katika Qur'an iwe kumbukumbu, ili Mtume sallallahu alaihi wasallam apate kurudia, atizame mambo yale, kama tulivyosema, apate mafundisho kwenye historia, pale penye mafanikio apaone na penye changamoto apaone, kwa faida ya umma wake. Kwa hivyo waqad atainaka min ladunna, kutoka kwetu, dhikra, kumbukumbu. Hizi dhamiri zote hizi zinamuelekea Mtume sallam. Ile kadhalika naqusu alaika, anaambiwa Mtume sallam, min ambai ma qad sabaka waqad atainaka, anaambiwa Mtume sallam, min ladunna dhikra. Lakini tena umma unaingia wa Kiislamu wote, mpaka wewe unayesoma Qur'ani Muislamu, naye unaambiwa hivyo hivyo. Kadhalika namna hiyo hiyo, nakusu alaika, tunakusimulia wewe Muislamu unayesikiliza Qur'ani hii, min ambai ma qad sabaka, katika habari ambazo zimekushatangulia. Waqad atainaka, na kwa hakika tumekupa wewe Muislamu unayesikiliza Qur'ani hii, min ladunna, kutoka kwetu, dhikra, kumbukumbu. Kwa sababu akiambiwa Mtume sallam katika jambo la pamoja na faida ya wote, na umma wake unaingia. Kwa hivyo na sisi sote tunahusika na hizi dhamiri za kusema alaika na atainaka. Man a'radha anhu, atakayepuuza kumbukumbu hiyo. Man a'radha anhu ay an dhikri, atakayepuuza hiyo kumbukumbu iliyoletwa ya manabii waliotangulia na mambo mbalimbali, asizingatie yaliyomo, basi atakuwa na tatizo. Fa innahu yahmilu yawma alqiyamati wizra, kwa hakika yeye atabeba siku ya kiyama nini? Mzigo mzito, kwa sababu atarudia makosa. Akirudia makosa atafanya yale yale. Wizri ni mzigo, kama anavyosema kwenye aya mbalimbali kama hiyo, wala taziru waziratun wizra ukhra, hatobeba mbebaji mzigo mwingine. Kwa hivyo, au mzigo wa mwingine, wizri ni mzigo. Atabeba mzigo mzito atakayepuuza kumbukumbu hizi, kwa sababu atarudia makosa tena baada ya kufahamishwa. Angalau wale wa mwanzo walikosea kwa sababu walikuwa hawana reference, hawana marejeo huko nyuma kurudi. Huyu anayo marejeo alafu anafanya makosa yale yale. Kwa mfano, una watoto, mtoto wako wa kwanza akachelewa kurudi nyumbani na baskeli, akakutana na vibaka wakampiga makofi wakamnyang'anya baskeli. Alafu mtoto wako wa pili anajua hilo, akaenda akafanya kosa lile lile. Unaambia basi wewe hujui kama mwenzako alichelewa kurudi akanyang'anywa baskeli. Yule wa mwanzo utamlaumu, lakini wa pili utamlaumu zaidi kwa sababu pana kumbukumbu pale. Hata sisi tutalaumika zaidi kwa sababu pana zipo kumbukumbu. Manaradha anhu, atakayezipuuza, atakayepuuza hiyo kumbukumbu iliyokuwepo, fa innahu yahmilu yawma alqiyamati wizra, basi hakika siku ya kiyama atabeba mzigo. Wizra ni mzigo, wala taziru waziratun wizra ukhra. Atabeba mzigo wa lawama, atabeba mzigo wa dhambi, kwa sababu tayari keshafundishwa, keshajifunza kutokana na historia ya wengine. Kwa nini aipuuze? Waisraeli wanatuzidi sana sisi kwa maarifa, baada ya kuwashafanya makosa mengi huko kwenye historia yao. Likitaka kutokea jambo wanarudi kwenye vitabu, au wakitaka kufanya jambo wanarudi kwenye vitabu. Hili linafanana na nini katika mambo yaliyokwisha kutokea, hasa mambo makubwa makubwa. Wanaangalia sana, wanajifunza. Mengine yanakuwa yanabadilika kidogo tu, lakini mambo ni yale ni yale yale, yanabadilika kidogo tu, sema hili linafanana na hili, linafanana na hili, wanaangalia zile similarities. Sisi Waislamu tunaweza kufanya makosa tukarudia kosa lile lile tena na tena na tena. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alishatuambia la yuldaghul mu'minu fi juhrin marratayn, Muislamu hatafunwi na nyoka katika shimo moja mara mbili. Shimo hilo hilo ushawahi kutafunwa na nyoka, alafu unakwenda tena unakaa kitako kwenye shimo hilo hilo. Lakini ndio tulivyo sisi, tunarudia yale. Ukiwaambia watu wanakuwa kaidi. Mwaka 1987 sijui ile au 88, Zanzibar alifanyika maandamano makubwa hapa, akajulikana kuwa ni maandamano ya Sofia Kawawa. Sasa wakati huo alikuwa mwenyekiti wa UWT, akatoka Beijing kwenye mkutano wa wanawake duniani, akaja na maazimio ya Beijing kule akazungumza kwenye vikao, lakini yalikuwa maazimio mabaya sana, yanagusa sana vitabu vya dini. Lakini moja katika kauli ambazo alinukuliwa kusema, akasema mashehe na mapadre wakae kitako kutizama uwezekano wa kurekebisha misahafu, kwa sababu misahafu inamdhulumu mwanamke, inamuonea mwanamke. Likawa tatizo kubwa, mjadala ukawa mkubwa kwelikweli. Mimi nakumbuka vizuri sana Marehemu Sheikh Nasor Bachu akaripuka huko, si mchezo, Kikwajuni pale. Mwalimu Aliani akaripuka Mchangani kule, Maalim Salum mwingine kule Forodhani akaripuka, nchi ikawa moto hapa, yakafanyika maandamano, watu wakafa, wengine wakafungwa, wengine wakapata ulemavu, muda mwingi ukapotea na hakuna lolote lililokuwa, si lile alolisema yule la kubadilisha misahafu, wala hili jengine la kwamba labda serikali kumfunga yule na kumzuia, hakuna chochote. Tumekwenda hatuna mashaka haya. Mimi nikadhani sasa watu tukikaa kwenye vikao tutakuwa tunakumbuka wakad ataina min ladunna dhikra, kumbukumbu. Wamekuja watu tena wamekaa kitako, wamefanya maandamano ya uamsho, zogo, watu wamefungwa, wengine wamekasirika, wengine nini. Tumerudi tena pale pale, back to square one. Hakuna kitu chochote kilichofanyika, si kile walichokitaka wale kwa kimebadilika, wala hawakuwa labda wamepata relief yoyote, hakuna chochote. Lakini tunarudia makosa yale yale siku zote. Ukisema utaambiwa mnafiki, utaambiwa CCM, utaambiwa hivi. Tuna tabia sisi ya kurudia makosa kwa sababu hatutizami kwenye kumbukumbu kuna nini tulishafanya na nini kishatuumiza. Tubadilishe mbinu kama tunalazimika kufanya jambo. Wapi na umwambie nani? Ukishiriki kwenye shura ukaanza tu kusema mno kama hayo, utakuwa kwanza kufukuzwa. Toka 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 hapa, mnafiki mkubwa wewe. Ukimpata mtu ukamshauri ndio mashaka makubwa. Na sisemi kwa kuwa labda nasingizia, yashanikuta mimi mwenyewe. Ndio maana kuna wakati sasa bora uwaache endelee kufundisha tu, sababu watu ni wakaidi, kila mmoja anajua yeye. Unapiga mahala unapoteza watu wa maana katika kazi ya dawa kwa sababu ya watu hawazingatii. Basi kadhalika nakusu alaika min ambai ma qad sabaka, namna hii hii tunakusimulia wewe katika habari za kushatangulia. Waqad atainaka min ladunna dhikra, na tumekupa kutoka kwetu kumbukumbu. Man aradha anhu, atakayeipuuza kumbukumbu hiyo, fa innahu yahmilu yawma alqiyamati wizra, basi hakika yeye atabeba siku ya kiyama mzigo, kwa sababu atarudia makosa. Tena huyu atarudia makosa baada ya kwamba ipo kumbukumbu ya kumsaidia, tofauti na yule aliyefanya makosa kwa mara ya mwanzo. Khalidina fihi, tumezoea khalidina fiha kwenye Qurani, tumezoea sana khalidina fiha, hatujazoea na khalidina fihi. Hapa ni khalidina fihi, watadumu humo badala ya khalidina fiha. Kule kwenye khalidina fiha, he inarudi kwenye jahannam au inarudi kwenye pepo. Ulaika hum khairul baria, ulaika hum sharrul baria. Kwa hivyo inategemea ni pepo au moto. Na pepo ha dhamiri ya ishara yake kirudi kule, dhamiri yake kirudi na moto vile ni ha jahannam na aljanna. Lakini hapa kasema khalidina fihi, ndio maana unaweza kama unakwenda katika hifadhi ikakupita sasa khalidina fiha, unagongewa hapa khalidina fihi, tanbihi, kwa sababu ya mazoea tu, yanajijenga mazoea kwenye kichwa ya khalidina fiha tuliozoea. Ikija khalidina fihi inakuletea tabu. Na kama ile fihi nyingine ya Sura Furqan pale, kisomo chake ni kuzivuta zote mbili, wa yakhlud fihi muhana, fi na hii zote zinavutwa, lakini fihi nyingine zote za Qur'ani inavutwa fihi tu, fihi basi, sio fihi, lakini hapale ni fihi muhana. Sasa mara inakupita nayo unasoma fihi badala ya fihi. Hasa hapa ni khalidina fihi, watadumu humo. Kwenye nini sasa? Ile he tuirudishe kwenye nini? Man a'rada anhu fa innahu yahmilu yawma alqiyamati wizra.
Akrabu ni wizra, watadumu kwenye huko kubeba mzigo au kwenye huo mzigo, watadumu kwenye huo mzigo, hairudi kwenye jahannam. Yani kwa maana mzigo huo utawafanya wadumu kuubeba, watadumu kwenye huo ubebaji wa nini? Wa mzigo. Au kileta hii kwamba ni dhamiri, inarudi kwenye nini? Kwenye masdarin almafhumu min yahmilu, ay man a'rada anhu fa innahu yahmilu yawma alqiyamati wizran khalidina fil hamli, watadumu katika kubeba huo nini? Huo mzigo. Ile hii itarudi kwenye jambo jingine. Waliokuwa nahau kwao ndogo watatumbua macho tu, lakini si tatizo, wamefahamu. Wasaa lahum yawma alqiyamati himla, na ubaya ulioje kwao siku ya kiyama kubeba mzigo huo. Himli ni kubeba. Wasaa lahum yawma alqiyamati himla, na ubaya ulioje kwao siku ya kiyama kubeba mzigo huo. Ni mzigo mbaya sana watakaobeba siku ya kiyama. Na Mwenyezi Mungu kayafananisha mambo. Tunarudi kule kule kwamba kubeba hapa na mzigo hapa sio maana yake kujitwika kichwani, maana yake ni kwenda kuadhibiwa, ndio unaitwa mzigo. Nimekwambia ni mara nyingi sana kwamba Qur'ani haitumii maneno kwa maana za kwanza tu, wakati mwingine inatumia maneno kwa maana ya pili, wakati mwingine mpaka maana ya nini? Ya tatu, ingawa mara nyingi ni maana ya pili. Anasema jamaa wamembebesha mzigo mkubwa yule. Mzigo gani? Mbona namuona kichwa chake na mgongo wake haujabeba kitu? Sio hilo linalokusudiwa, akapewa jukumu zito. Uonao ni mzigo mkubwa. Kwa hivyo wasaalahum, na ubaya ulioje kwao yaumal qiyamati, kwa kiyama, himla, ubebaji huo au mzigo huo watakaobeba, mbaya sana mzigo huo wa kwenda kubeba siku ya kiyama. Mwenyezi Mungu anaielezea kiyama hiyo, anasema yauma yunfakhu fi suri. Maneno haya ni maarufu, aya nyingi zimesema yauma yunfakhu fi suri, siku ambapo litapulizwa baragumu. Au wenzetu wa Kenya wanapenda kutumia parapanda, ambalo ni neno pia linatumiwa zaidi na Wakristo, parapanda. Sisi mara nyingi tunatumia baragumu, hatutumii parapanda. Wao wanazo nyimbo zao kwenye misiba, parapanda linalia, parapanda, parapanda, Akifa mtu ukisikia parapanda ujue kisha kufa mtu, ndio ujue amekushanyakuliwa. Watu wa bara wanajua sana kwa sababu majirani zao wengi ni Wakristo. Misiba wanaisikia parapanda linalia, Baragumu. Baragumu au parapanda ni namna ya zumari linalotoa sauti. Siku ya kiyama sauti kubwa itatoka kumaliza ulimwengu. Wanufikha fi suri fasa'iqa man fi samawati wa man fil ardi, patapulizwa hilo baragumu, watapiga mweleka, wataanguka waliomo ndani ya mbingu na ndani ya ardhi. Ni sauti, na hiyo ni kazi ya malaika ya kufanya hivyo. Kwa hivyo ni moja katika matukio ya siku ya kiyama. Yauma yunfakhu fi suri, siku litakapopulizwa baragumu, yani itakapotoka hiyo sauti kubwa kabisa ya kuumaliza ulimwengu. Wanahshurul mujrimina, na tutawakusanya wavunja sheria. Kwa neno jingine tutawafufua wavunja sheria ya Mwenyezi Mungu. Mujrimina ni watu wabaya, lakini waliovunja sheria ya Mwenyezi Mungu ndio mujrimina. Katika sheria, mvunja sheria anayefikishwa mahakamani, Waarabu wanamuita mujrim. Wakiwa wengi ndio mujrimini, wavunjaji wa sheria. Aliyevunja sheria ya Mwenyezi Mungu ni yule ambaye hataki kuyafata yale ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha afatwe hapa duniani, na hataki kuyaacha yale ambayo Mwenyezi Mungu amesema yaachwe hapa duniani. Huyo ndio mvunja sheria ambaye ni muasi. Lakini sheria ya Mwenyezi Mungu sio sheria ya binadamu. Sasa wakati mwingine sheria ya binadamu na Mwenyezi Mungu zinakwenda sambamba, na wakati mwingine zinaachana. Na ndio maana hatuizungumzi sheria ya binadamu, tunazungumza sheria ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ndio inakusudiwa hapa. Wanahshuru almujrimina, tutawafufua wavunja sheria ya Mwenyezi Mungu yaumaidhin, siku hiyo. Zurqa. Neno hili zurqa linatafsiriwa kuwa ni blue kwa sababu azraq manake ni rangi ya blue. Lakini wanazuoni wengi wanasema hapa kusudio lake kwamba wamepauka. Tutawafufua wana mpauko, yani rangi zao na namna zao si sawa na watu wengine wote. Kwa kule kuonekana kwao tu watajulikana hawa ni wavunja sheria ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Ingawa zurqa inatokana na azraq, na azraq ni rangi ya Ya bluu. Wako waliosema macho yao yatakuwa ya bluu, kama vile unakutana na macho ya paka, tutasema paka wa kizungu ana macho ya bluu, lakini manake watakuwa wamepauka, nyuso zao, rangi zao ziko tofauti na wengine. Kwa hivyo mimi napendelea kuitafsiri wakiwa wamepauka. Tutawafufua wanaovunja sheria ya Mwenyezi Mungu siku hiyo wakiwa na mpauko, wamepauka, au kwa neno jingine pia la Kiswahili wamechujuka. Kuchujuka kwa nguo ni kupoteza ile rangi yake. Yatakapatuna bainahum, watanongonezana baina yao, watanongonezana baina yao, yani watasema pembeni. Nakumbuka katika Nun wal qalami wama yasturun, wa hum yatakhafatun, kunyemelea, kusema polepole, kimya kimya, kama vile sasa mnaona jambo kubwa limetokea, hamtaki kutoa sauti. Eh bwana, kuna nini hapa? Eh bwana, umeona mambo yale? Ndio sasa kunongonezana huko. Siku hizi tumechukua Kiswahili kile cha kuteta. Zamani sisi kuteta kwetu manake kugombana, na mara nyingi sana kaskazini hii ya pwani ya Afrika Mashariki ukisema kuteta manake kugombana, mpaka watu wa Lamu utesi manake ni ugomvi. Lakini baadhi ya wenzetu hasa eneo la kusini la pwani ya Afrika Mashariki kuteta ni kunong'ona. Njoo tutete, manake njoo tuzungumze siri asisikie mtu mwingine yoyote. Na siku hizi limeingia hilo tena, kuteta manake kunong'ona. Lakini kuteta hasa asili yake ni kugombana. Yatakapatuna, watateta au watanong'ona, bainahum, baina yao, watanong'onezana baina yao, waseme illa bistum illa ashra, hamjaketi nyinyi isipokuwa 10 tu. Yani hamjakaa katika maisha ya dunia isipokuwa siku 10 tu. Vile wanapokaa kanong'onezana jamaa, ndio kuna aya nyingi zinasema wataulizana kam labithtum, qalu labithna yawman au ba'da yawmin. Na hii inatokana na nini? Binadamu anasahau kitambo kilichopita ikiwa kapoteza fahamu kwa muda mrefu. Hata kama umelala sana tu alafu kaamka saa ngapi? Kwani nimelala masaa mangapi? Unajiuliza wewe mwenyewe, sababu unapoteza majira. Na aliyezimia hivyo hivyo akizinduka, nimekaa muda mrefu hapa. Hata mtu aliyesinzia sana tu akajisahau, anakoroma, anatoka upepo kwenye matundu yote, akizinduka, kwani nimekaa muda gani? Anaanza kutazama saa, anaanza kufikiria, anapoteza majira. Kwa hivyo watanongonezana baina yao, waseme illa bitum, hamjaketi illa ashra, isipokuwa siku 10 tu. Hamjakaa muda mrefu, labda kama mmekaa sana ni siku 10 tu makaburini au kule duniani. Watauona muda waliokaa ama kipindi cha makaburini au duniani ni mfupi mno. Kwani Ashabul Kahfi walipoulizana wenyewe kam labithtum, wakasema vipi? Labithna yauman au ba'dha yaumin. Miaka 309 wanaielezea kuwa ni siku moja au baadhi ya siku. Kwa hivyo na hawa nao wataeleza siku 10 tu. Manake muda unaokadiriwa hapa ni siku, kutokana na aya zinazosema yauma yunfakhu fi suri wa nahshuru almujrimina yauma idhin zurqa. Kwa hiyo tunazungumzia muda wa siku. Kwa hivyo wakisema ashra 10, manake asharata ayamin, siku 10 tu. Mwenyezi Mungu anaingilia kati mazungumzo yao kwa kusema nahnu a'lamu bima yaquluna, sisi tunajua zaidi haya wanayoyasema. Hizo takwimu wanazozitoa zote na nini wanavuruga, lakini sisi tunajua zaidi. Idh yaqulu amthaluhum tariqatan, kwa vile wanavyosema wanaofanana nao kwa njia. Amthaluhum inaweza kutafsiriwa wanaofanana nao tariqatan, kwa njia, au bora kuliko wao kwa njia, kwa sababu hii amthal ukichukulia katika afalu tafdhili, maana yake inakuwa ni bora kuliko wao kwa njia. Anta amthal, wewe ni bora zaidi, kigezo zaidi cha kuzingatiwa kuliko mwingine. Ikivutwa amthaluhum, ndio moja kwa moja inatafsirika kuwa ni mifano yao. Wa tilka al-amthalu nadribuha linnas, lakini hapa amthaluhum sio amthaluhum.
Na huenda ipo kiraa inasema amthaluhum, idh yaqulu amthaluhum tariqa, lakini amthaluhum inaonekana ndio inayoelekea zaidi, kwa sababu neno tariqatan limekuja tamyizi hapa kwa nasbu. Kwa hivyo amthaluhum, wabora wao, tariqatan, kwa njia, wako waliopita njia bora kuliko wao, ya kupigiwa mfano ubora. Lakini si lazima uwe katika wema, una ubora katika ubaya pia. Sasa hivi Kiswahili tu sanifu kimechukulia kuwa neno bora linakuwa maana yake ni katika jambo zuri tu, lakini Viswahili vya ndani vya zamani bora ni jambo lililozidi jengine tu. Kati ya mende na panya yupi anuka zaidi? Mbora panya anuka. Sasa mbora panya anuka, maana sio kwamba bora panya ananuka maana ni vizuri, akamzidi mende kwa kunuka. Ile bora maana ziada. Lakini hicho sio Kiswahili kinachotumika sasa hivi. Hivyo ni Viswahili vya ndani tu vya kusema bora manake. Mafuatana anasema nina njaa, sema bora mie nina njaa. Yaani zaidi mie nina njaa zaidi kuliko wewe. Ile bora pale manake zaidi. Sio bora manake kitu kizuri. Tumefahamiana? Lakini Kiswahili sanifu tusema bora ni kizuri. Ndio maana wakati fulani, wakati siasa zinapamba moto za ushindani kweli, kule Pemba akasikia mtu mmoja akaambiwa CCM chama bora, akasema ehe, mbora kwa kututesa. Kwa sababu yeye kaitafsiri ile bora kwa maana zaidi, hakuitafsiri bora kwa maana ya uzuri, kwa vile aliposema yeye. Lakini hawa wanaosema sasa chama bora wanakusudia maana ni best, kizuri. Anasema mbora kwa kututesa, chatuikane na njaa tu. Kwa yale maneno yake alikuwa akiyasema. Kwa hivyo ile bora akakusudia maana yake ziada. Kwa hivyo amthaluhum, bora kuliko wao, tariqatan, kwa njia, yani zaidi yao wao kwa njia ya ukorofi. Idh yaqulu amthaluhum, walipokuwa wakisema wale waliokuwa zaidi ya wao katika njia ya ukorofi, walikuwa wanasema vipi? Amthaluhum tariqan, zaidi yao kwa njia ya ukorofi. Nasema illa bithtum illa yauma, hamkuketi isipokuwa siku moja tu. Hao wakorofi wanasema hiyo dunia yenyewe mmekaa siku moja tu. Wale si angalau wamesema 10, na tumesema mazungumzo hapa ni siku. Kwa hivyo zile 10 maana yake ni siku 10. Hawa wanasema wapi bwana, 10 gani? Moja tu. Sasa hao ni bora wao kwa njia ya ukorofi, yani waliowazidi wale wengine kwa njia ya ukorofi. Tumefahamu ile amthaluhum, Kwa sababu hapa hatusemi amthaluhum katika maana ya kheri, tunasema amthaluhum katika maana mbaya, kuzidi wao kwa ukorofi. Wamesema tumekaa siku moja tu. Wale angalau wakorofi wa wastani wamesema tumekaa siku ngapi? 10. Tumefahamiana? Kwa hivyo Qur'ani nakwambieni siku zote ni kitabu fasaha sana katika kuzungumza. Na kwa hivyo kila ukilipitia neno utulize sana kichwa chako, Hayo yalikuwa kama vile ni hitimisho kutoka kule kadhalika na kusu alaika, Yanaanza mambo mengine yataungana vile vile na ile ile maana tunayosema nyuma. Wayasalunaka anil jibali, na wanakuuliza kuhusu majabali. Katika Qur'ani imenukuu maswali mengi sana ambayo makafiri walikuwa wanamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wapinzani wake walikuwa wanamhoji, wanamtupia maswali mbalimbali na magumu magumu kwa lengo la kumkomoa ashindwe kujibu, alafu wao wapate kusema kuwa haya kiko wapi? Hana lolote, anakubabaisheni tu, maswali yetu yamemshinda. Wayasalunaka, na wanakuuliza anil jibali, kuhusu majabali. Na wanazaliwa wale katika nchi zao wanayakuta majabali, wanawauliza baba zao wanasema na sisi tumeyakuta hivyo hivyo, wanauliza na babu zao wanasema na sisi tumeyakuta hivyo hivyo. Kwa hivyo wanaamini kuwa majabali ni ya muda mrefu sana. Sasa wanafika mahala katika kufuru zao wanadhani kuwa Mungu hawezi kuyafanya chochote majabali yale, na wanaona hoja nyingi ni kwamba oh, nyie si mnakufa mtafulu, haya majabali mbona hayafi? Na kama ulimwengu una mwisho, haya majabali na ugumu wake, sisi tumekwenda na masururu na nyundo kuyavunja tumeshindwa, atayafanya nini haya?
Hayawezi. Wanasahau kwamba yule aliyeyaumba ndo atakayeyabomoa. Mwiba uchome hapo ndipo utoke hapo. Lakini sasa zile inda na kejeli za kuhoji, wayasalunaka anil jibali, na wanakuuliza kuhusu majabali, atayafanya nini Mwenyezi Mungu? Haya yamesimama kidete imara kiasi hichi, miaka na miaka yapo, atayafanya nini kama kuna hicho kiyama? Basi Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, faqul, basi sema, yansifu rabbi nasfa. Tumeshalitumia neno hili huku nyuma kwenye darasa ya jana kama mtakumbuka. Wanzur ila ilahika alladhi dhalta alayhi akifa lanuharriqannahu thumma lanansifannahu fil yammi nasfa, kisha tutamsaga saga hilo sanamu lako, ndama wako tutamsaga saga katika mkondo wa maji, unga unga au kipurepure. Kwa hivyo faqul, basi sema, yansifuha, atayasaga saga Rabbi Mola wangu, nasfa, unga unga. Nyie mnaona magumu haya, yeye atayasaga yatakuwa unga hayo, atayasaga kipurepure. Nyie si mnaona magumu yameshindikana, lakini kiyama Mwenyezi Mungu atayasaga kipure. Kuna aya nyingi zinazozungumzia mambo haya. Wa idhal jibalu suyirat, jabali atakapotembezwa na nini haya. Kwa hivyo atayasaga saga Mwenyezi Mungu atakuwa unga na ugumu wake wote, kuonesha kwamba siku ya kiyama Mwenyezi Mungu atauharibu ulimwengu, kwa sababu yeye ndo kautengeneza, alafu yeye ndo atakaye kuharibu, kwa sababu alipoutengeneza alikuwa na madhumuni yake maalum, na yakishamalizika madhumuni hayo hana haja nao tena, atauharibu. Ana madhumuni mengine, hana madhumuni tena ya dunia. Kwa hivyo dunia ni mabanda ya maonesho au mabanda ya sikukuu, na karibuni inakuja, hata uwanja huo hapo utafanywa sherehe, lakini kisha kumalizika habari za sikukuu tunarudi na back to square one kama mwanzo tulipokuwa. Kwa hivyo ulimwengu huu Mwenyezi Mungu kaufanya mabanda ya maonesho au mabanda ya sikukuu, lakini sasa sisi tunaona ndo tushafika, hakuna mwisho. Faqul, basi sema, yansifu rabbi nasfa, atayasaga saga Mola wangu unga unga, atayasaga kipurepure. Fayadharuha, basi ataiacha, yani ardhi hii, narudi kwenye ardhi ingawa haikutajwa. Fayadharuha, ataiacha hii ardhi qa'an safsafa, uwanda tambarare. Ataiacha hii dunia iwe uwanda tambarare kama uwanja wa mpira, mwanzo mwisho kule. Jabali zote ataondoa, kwa sababu ana madhumuni ya kuwafufua watu, kuwakusanya watu, kuwaweka watu. Majabali yatamzuilia nafasi. Saga saga jabali na mchanga wake, udongo wake ni utakwenda kujaza mashimo. Mashimo yatajazwa, itakuwa level ground. Ndio hiyo qa'an safsafa, it will be a level ground, utakuwa uwanja sawa sawa tambarare. Fayadharuha, ataiacha ardhi hii qa'an safsafa, uwanda tambarare, patakuwa uwanda wote ni uwanda umenyooka sawa sawa. La tara fiha, utaona ndani yake hiyo ardhi iwajan wala amta, korongo wala kigingi, au koongo wala kigingi, shimo hutaona shimo wala muinuko. Ndio iwaj ni shimo na amta ni muinuko, lakini koongo au korongo wala kigingi. Kigingi ni kile kichuguu kilichonyanyuka, hakitakuwepo, wala sehemu iliyokwenda chini hakutakuwa. Hakutakuwa na sehemu iliyokwenda chini wala sehemu iliyonyanyuka juu. Ndio ile ile qa'an safsafa, anazidi kutia taukidi tu, itakuwa uwanda tambarare, hamna ndani yake kilichokwenda chini wala kilichonyanyuka. Al-iwaj ni kile kilichokwenda chini na amt ni kile kilichokuja juu. Hakuna kitakachokuwa kimekwenda chini wala kilichokuja juu. Ndio hakutakuwa na korongo wala hakutakuwa na kigingi. La tarafiha, utaona ndani ya ardhi iwajan, korongo, wala amta wala kigingi. Yani hutaona sehemu iliyokwenda chini wala sehemu iliyokuja juu. Kumenyooka sasa, itakuwa ni uwanja tu wa hukumu. Hana haja tena ya kuweka madimbwi ya kukusanya maji wala vichuguu vya mchwa wala milima wala nini. Mahitaji ya ardhi ni kuwakusanya watu, wakishafufuliwa wahukumiwe, wapate hesabu yao, wa peponi peponi, wa motoni motoni. Shageuka uwanja wa hukumu. Kwa hivyo dunia itabadili umbile lake, ndio kiyama. Narudia hapa, wayasalunaka anil jibali, na wanakuuliza kuhusu majabali kwa kukukomoa kwamba atayafanya nini Mungu haya magumu namna hii, na wewe unasema kiyama kitaharibu kila kitu, atayafanya nini haya? Sisi tumeyakuta, baba zetu wameyakuta, babu zetu wameyakuta hivi hivi. Kama Jabal Arafat, historia inasema tangu Adam na Hawa liko vile vile. Watu wa historia wanasema Adam na Hawa walipoteana wakatafutana, wakafika pale, kila mmoja yuko upande wa pili wa jabali. Kila mmoja akaamua kupanda juu kumtizama mwenzake yuko wapi, wakajikuta wanakutana juu kileleni. Ndio anasema likaitwa Arafa au Arafat. Historia, lakini sisemi aya au hadithi. Sije mkasema oh, Sheikh Msabah akasema Qur'ani inasema hivi, hadithi inasema hivi. La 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 la. Ehe, tahadharini eh. Sije mkanukuu vibaya. Natokea hapo kuna watu kazi yao kuninukuu vibaya kwa makusudi. Matokeo yake ukiwaogopa wao utakuwa huelimishi. Kila ikitokea faida utashindwa kuisema kwa sababu unaogopa wasije ukanukuu vibaya. Mimi siogopi. Natoa tahadhari tu. Tahadhari si woga, tahadhari ni ushujaa. Na mpaka leo watu wanakwenda Maka, Arafat, Jabal Arafa au Arafat, viwanja vya Arafati, jabali liko vile vile. Uhud na Badri tumekwenda kuyaona, Badri ni eneo, Uhud tumekwenda kuliona liko vile vile. Kwa hivyo utakuta majabali ni vitu ambavyo vinabaki muda mrefu. Mlima wa Kilimanjaro tangu wamefika Wachaga pale upo, tangu haijaundwa Tanzania mpaka imeundwa Tanganyika, ikaundwa Tanzania, na bado dubana liko pale pale. Mpaka wenyewe wakakiita kwa Kichaga wakasema Kilemakyaro. Mjerumani akashindwa akasema Kilimanjaro, lakini asili yake ni Kilema Kyaro kwa Kichaga, manake kilichoshindikana kupanda. Na kilema ni yule anayeshindwa, hawezi. Kyaro kupanda, Kilema Kyaro manake kilichoshindikana kupanda, maana hakuna mtu aliyeweza kafika kileleni kule mpaka baadaye sana. Mjerumani akasema Kilimanjaro, tena ndo likatamkwa hivyo hivyo Kilimanjaro mpaka leo, mpaka tuna maji ya Kilimanjaro, kuna maghaga zaga zaga ya Kilimanjaro yako vile vile. Wayasalunaka anil aljibali, majabali kila aina ndio hivyo hivyo historia zake, milima na majabali. Wanakuuliza kuhusu majabali, fakul yansifu rabbi nasfa, basi waambie Mwenyezi Mungu, Mola wangu atayasaga kipure pure, au atayasaga Mola wangu unga unga. Wayadharuha, ataiacha ardhi qa'an safsafa, uwanda tambarare, kwa ajili ya kukusanya watu. La tara fiha iwajan wala amta, utaona humo shimo wala mwinuko, au utaona korongo wala kigingi. Ni Kiswahili cha zamani ndio hicho, korongo wala kigingi, au utaona shimo wala mwinuko, moja kwa moja pamenyoka. Yauma idhin, siku hiyo yatakapofanyika hayo, yattabiuna da'iya, watamfata muhitaji, watamfata muhitaji atakayewaita. Je, muhitaji hapa ni malaika au Mwenyezi Mungu? Unaweza kuzikuta tafsiri zote mbili, lakini Mwenyezi Mungu atakavyowaita watamfata. Itakuwa kama paka akifanywa, anakuja tu, hana ujanja, au mbwa wa usasi akipigwa mlunzi, hakuna kurudi nyuma. Watamfata muhitaji anayewaita. Yattabiuna daia, watamfata muhitaji. La iwaja lahu, hana kutetereka, hana kutetereka. Yeye hababaiki anayewaita, anajua anawapeleka wapi. Al-iwaj manake kitu kwenda upande. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdi alkitaba wa lam yaj'al lahu. Shukrani za Mwenyezi Mungu ambaye kateremsha kitabu hiki na hajakifanyia kutetereka.
Kwenda upande au kwenda upogo. Yule mtu ambaye maguu yake yametanuka na kwenda hivi anaitwa a'waj kwa Kiarabu, sababu yamepinda. Na kuna methali ya Kiarabu inasema kaifa yastaqimu dhillu walhudu a'waju, kitanyookaje kivuli na jiti lenyewe limepinda? Maana jiti likishakupinda na kivuli kitafanyaje? Kaifa yastaqimu dhillu walhudu a'waju, vipi kitanyooka kivuli na jiti limepinda? Ina maana kubwa sana hiyo. Yaani kwa baba na mama wako hovyo, tena wanatarajia watoto watafuata nini sasa? Ikiwa imamu wa msikiti anagombea kondoo wa sadaka aliyekuja tena maamumu watafanyaje? Kaifa yastaqimu dhillu walhudu a'waju, kitu kilichokwenda upande au kilichotetereka eh? Basi yauma idhin, siku hiyo yattabiuna daia, watamfata muhitaji, la iwaja lahu, hana kutetereka, yeye anawaita na wao watakwenda, hababaiki, anajua anakowataka wende. Wa khashaat laswatu, na zitanyenyekea sauti lirrahmani, kwa mwingi wa rehma. Kwa watu hawatotaka kupaza sauti sasa, watakuwa kuliko walioko msibani. Walioko mazikoni hawataki kupiga kelele kila wakati. Bwana, ulikuwa unamfahamu huyu marehemu? Tumefanya kazi pamoja bwana. Pole bwana. Lakini ulikuwa unamjua marehemu huyu? Ndio, tumefanya kazi pamoja. Msibani hatuzungumzi namna hiyo, watu wanashusha nini? Sauti. Sasa na hapo itakuwa wakhasha'atil aswatu, na zitanyenyekea sauti, zitashuka chini sauti. Si ulimwengu wote ushauona unavyofanywa. Aliyepinga kiyama na aliyeamini kiyama wote watashusha sauti zao. Wakhasha'atil aswatu, na zitanyenyekea sauti lirrahmani, kwa ajili ya mwingi wa nani? Wa rehma, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na kamtaja Arrahmani, hakusema lillahi hapa kwa sababu zile zote zilikuwa ni rehma zake, sasa keshaziondoa, inabidi unyenyekee bana, yeye ndo tajiri, yeye ndo mwenye mali. Fala tasma'u, basi hutosikia illa hamsa, isipokuwa mnong'ono, isipokuwa mnong'ono ndio utakaousikia. Hams manake ni maneno yenye sauti ndogo sana, kwa he, sio kwa he. Hams, waliosoma ahkami tajwidi katika makharij alhurufi, kuna hurufu alhamsi, ziko herufi za kunong'ona, zile za kutoa sauti ndogo, huna namna wewe ya kuileta ikaja kwa sauti kubwa. Sinskness, piga kelele itatoka. Sinskness, hata ufanye nini, ndio mwisho wako. Hizo ni hams. Alafu kuna samti, kuna jahri, kuna nini, zinagawika. Yaani herufi hizo huwezi kutumia sauti kubwa, ndio zinaitwa hurufu alhams. Katika hizi herufi za alif b t z, na yale yote yanatoka kwenye muziki. Sababu na kwenye muziki kuna nyuzi vile vile za hams. Kwenye gitaa kuna nyingine akipiga ndong, kuna nyingine akipiga ziko nyingine sauti inakuja chini, hata uvute utalivuta mpaka litangoka lile mshipi, lakini sauti haiwezi kuwa kubwa. Hams, Ni mambo ya muziki. Yale ahkami tajwidi yote ukisoma ni muziki mtupu ule, lakini hauna vinanda. Kinanda chako ni kinywa, pua, mdomo, nini, kifua basi. Fala tasma'u illa hamsa, hutasikia isipokuwa sauti ya chini. Ukitaka mtu afahamu kwa undani zaidi, sauti ya chini. Kwa nini? Kwa sababu ndio watu wananyenyekea, wanaogopa wasiwasi, hazitoki hizo sauti zenyewe. Na hapa pana psychology hali ya juu kabisa. Mtu akiwa na wasiwasi hawezi kuwa na sauti kubwa, kwa sababu mapigo ya moyo akiwa juu huwezi kusema kwa sauti kubwa. Ndio kama unatoka mbio na ni mtu vipi, kwa kuna nini huko? Ngoja, kuna jamaa kauliwa pale. Na wewe mbio. Kwa Kwa sababu mapigo ya moyo yako wapi? Yako juu, sauti haiwezi kutoka. Ndio psychology hiyo inasema. Kwa hivyo na hapa ni wasiwasi, wa khashat al-aswatu lilhayy al-qayyum, lilhayy al-qayyum fala tasma'u illa lirrahmani, kasema wa khashat al-aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa, zitanyenyekea sauti kwa mwingi wa rehma, basi hutosikia isipokuwa nini? Mnong'ono au sauti ya chini. Yauma idhin, anarudia hizi yauma idhin unaziona ziko nyingi kweli. Yauma idhin, siku hiyo, la tanfa'u shafa'atu, hayatofaa maombezi, hayatofaa maombezi. Shafaa ni maombezi, kwenda kumuombea mtu. Na hoja ya shafaa ina mjadala mrefu sana, manake shafaa inatofautiana na uwakili. Wakili ni mtu ambaye anakwenda kukutetea katika kesi akiamini kuwa wewe huna makosa. Yule ndo advocate, yule ndo wakili. Anasimama kwa hoja ya kusema mteja wangu katika hili hana makosa. Lakini Shafii anakubali kwamba una makosa, lakini anaomba uonewe huruma. Yule ndio Shafii. Kwenye familia tulizolelewa sisi zamani, Shafii anakuwa mjomba. Ukishakosa, ushafanya kosa kwa baba, unamwambia mjomba. Mjomba ndo anakwenda anambia shemegi, mtoto kakosea, akaja kwangu, basi na mimi namuombea umsamehe. Kakubali kosa lake, kakubali kosa lake, mimi namuombea tu msamehe, basi mwambie asirudie tena. Wewe mjomba anakuambia baba yako anasema usirudie, na mara ya pili ukifanya kosa usiniite tena, siwezi kuchuna uso wangu nikampata shemegi kwa makosa yako wewe. Ofwe, unavuta pumzi. Yule anakuwa Shafii. Shafii ni yule anayekuombea akiamini kwamba umekosea. Wakili ni yule anayekutetea akiamini kwamba hujakosea. Tumezitofautisha hizo. Wote wanakuombea, yule anakutetea, huyu anakuombea, yule anayekutetea anatetea usiadhibiwe, na huyu anayekuombea anakuombea usiadhibiwe, lakini sababu zao zinakuwa tofauti. Anasema yaumaidhin la tanfa'u shafaatu, siku hiyo hayatofaa maombezi ya kwenda kuombea watu, illa isipokuwa man adhina lahu rahman, yule ambaye kamruhusu mwingi wa rehma. Ndo mitume watapewa nafasi ya kufanya shafaa. Shafaa za mitume zitakwenda kuwaombea waumini waliofanya makosa, lakini inategemea ni makosa ya aina gani. Na mtume kashasema mara kadhaa, ukifanya hili ukifanya hili, sitokuombea. Katoa mambo chungu zima ambayo hatokuombea. Halafu na mengine ya kheri akasema ukifanya hili na hili na hili, kama una makosa nitakuombea. Kaonesha mwongozo wake. Usije ukakaa unabweteka wasema nitaombewa nitaombewa kwa sababu mfungo sita mimi na kwenda maulidini. Hakuna mahala aliposema anayekwenda maulidini nitamuombea. Hakuna. Habari hiyo ya kuombewa kwa sababu ya kwenda maulidini haipo. Sizungumzia ajenda maulidi yanafaa hayafai. Mimi nazungumzia hoja tu ya kwamba kusema kuwa kwenda maulidini kutakufanya uombewe na mtume, hoja hiyo haipo. Ama kumsalia mtume sasa, na yeye atakuombea kwa kumsalia, hizo hoja zipo. Na kumuombea ile Allahumma rabba hadhi da'wati tamma salatil qa'imaati Muhammadan alwasila walfadila wadarajata alaliyata rafi'a wa ba'athuhum Allah wa ba'athahu Allahumma almaqama almahmud alladhi wa'adta innaka la tukhlifu almi'ad. Ile sawa katika adhana na mengineyo chungu zima ya sunna zake kuzifuata, hayo mengine. Sasa yaumaidhin la tanfa'u shafa'atu, siku hiyo hayatanufaisha, hayatosaidia maombezi, illa isipokuwa man adhina lahu arrahmanu, yule ambaye kamuidhinisha mwingi wa rehma, kamruhusu. Na Mwenyezi Mungu hapa anajitaja Rahmanu Rahmanu kwa sababu ni sehemu za rehma hizi, na ndio jina la pili la Mwenyezi Mungu baada ya Allah linafuata Arrahman. Unaona ilipokaa kwenye bismillahir rahmani, alafu ndio linakuja Arrahim. Na kule akasema qul ud'u Allah au ud'u Rahman ayyamma tad'u falahu alasmaul husna. Kwa hivyo Rahman lina nafasi kubwa sana, na ndani ya Qur'an utaona limechukua nafasi ya pili baada ya jina la Allah hata katika matumizi ya aya za Qur'an. Haya, illa man adhina lahu arrahman, isipokuwa yule ambaye kamruhusu mwingi wa rehma. Kwa hivyo huyo muombezi yenyewe mpaka apate ruhusa kwanza.
Sio kwamba anakwenda Mungu we, hebu subiri kidogo, tunataka kuwaombea watu. Hakuna. Mwenyezi Mungu mwenyewe afike pale asema haya sasa mitume kuombea mnaotaka kuombea, atoe yeye ruhusa. Sasa kuna baadhi ya watu ile shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hawaifahamu inapostahili. Wanafikiri kuwa mtume ana mabavu ya kwenda kuombea. Ye mwenyewe mpaka aruhusiwe. Kwa sababu ile jambo kimsingi la Mwenyezi Mungu, mpaka mwenyewe aliamue haya. Kwa hivyo illa man adhina lahu arrahman wa radhiya lahu qawla, na akairidhia kauli yake. Mambo mawili, kwanza aruhusu Mwenyezi Mungu, halafu airidhie kauli yake yule mtu kwamba akasema neno la maana. Huyo huyo anayeombea, sio aombee tu kwa sababu sababu yake iwe nini? Analo jambo la maana limeridhisha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo bado pamoja na kupewa nafasi ya kuombea, Mwenyezi Mungu halazimiki kukubali uombezi wa mitume mpaka iwe karidhika ile kauli yenyewe hilo. Kule kasema illa man adhina lahu arrahmanu wa qala la yatakallamuna illa man adhina lahu arrahmanu wa qala. Wale ni malaika. Au malaika wenyewe hawatopewa nafasi ya kusema mpaka ruhusu mwenyewe Mwenyezi Mungu. Tena waqala sawaba, na akasema jambo la kupatia, yani jambo la sawa sawa. Akisema jambo la utumbo, ambao toa utumbo wako. Na malaika hawatofanya hivyo, wale ni maasumina, na mitume wanalijua jukumu lao, hawatofanya hivyo, ni maasumina. Lakini Mwenyezi Mungu anatanabahisha tu kwamba na hilo linalosemwa liwe ndilo nalo, ndio nitasikiliza hayo maombezi, kama silo sisikilizi. Inatisha. Sasa mtu anabweteka vipi rafiki yangu? Kwa kufunga safari akaenda maulidi ya Lamu, anarudi anasema ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara. Siku hizi alhamdulillah tumesema sema sana, wenzetu wamepunguza. Zamani walikuwa wanaijenga itikadi mbovu sana hizo. Ya kwenda mtu maulidi makubwa, basi wakati wa kumaliza anasema mtu asema ghufira lakum ma taqaddama lakum min dhunubikum, meshasamehewa madhambi yenu yaliyotangulia. Anasimama yeye kusema hivyo. Labda angekuwa anaomba dua ghafarallahu lana walakum, Mwenyezi Mungu tunamuomba tusamehe sisi na nyinyi angalau, lakini anatoa guarantee kwamba mshasamehewa makosa yenu. Lakini tumesema sema ndio faida ya hizi harakati za makundi. Watu wa sunna wamesema, tena wengine kidogo wanapiga tocha sasa, lakini kweli hili limezidi, hebu tulipunguze, hili limezidi, hebu tulipunguze. Ndio wamepunguza punguza mambo, alhamdulillah, mengine tunakwenda vizuri, mengine kila mmoja na shika lake, lakini angalau tunaheshimiana kidogo. Ndio zamani tulikuwa tunasema vijana kama hamjapigana hamui marafiki. Pigane magumi sawa sawa, ajulikane nani mbabe, alafu baada ya hapo tena ndio mnajenga urafiki mzuri sana. Alidanda ulipigana sana wewe nasikia na marafiki zako mwanzoni. Hata mie kuna watu pigana nao kwa kweli sasa hivi marafiki mpaka tuzima tumekuwa marafiki. Hata tulipigana sawa sawa. Kuna mmoja nakumbuka alinitafuna kidole hatari. Na mimi nikamtia goti la jicho. Baadaye tena basi basi imekwisha bwana, namna gani? Basi wakati mwingine ndio kukwaruzana kunaleta heshima. Ndio mnafahamiana kwamba kumbe na huyu mbabe mwenzangu na. Waradhiya lahu qawla, na akaridhika kwake kauli anayosema. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, anayajua yaliyo mbele yao na yaliyo nyuma yao. Mwenyezi Mungu anaonesha Mwenyezi Mungu elimu yake inakwenda mbele inarudi nyuma. Binadamu sisi elimu zetu pungufu zikilinganishwa na elimu ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi kama jambo halijatokea hatulijui kwa uhakika. Tunaweza kulitabiri kwamba litakuwa jambo fulani kwa kutabiri, kama ilivyotabiriwa hali ya hewa au pepo nini, watoto siku hizi kwamba huyu anatarajiwa kuwa mtoto wa kiume, tunaweza kwa kukadiria, lakini kuwa na uhakika wa mambo yanayokuja mbele hatuna. Hiyo ni elimu ya Mwenyezi Mungu. Halafu hatuna kumbukumbu ya mambo yote yaliyopita nyuma, mengine hatuyajui na yametokea. Na ndio maana kuna watu humu ukimuuliza jina lake la baba yake na la babu yake, wengine ndio mwisho wa juhudi, dhalika mablaghuhum min alilmi.
Kwamba jina lake la baba yake na babu yake. Babu wa baba yake hamjui, babu wa babu yake hamjui, babu wa babu wa babu wa babu wa babu wa babu yake ndo kabisa kichaa. Hawezi kwenda huko. Sana sana kajua majina matatu, fulani wa fulani wa fulani, basi. Na huko mamani pengine ndo kabisa anamjua babu yake mzaa mama tu kwa jina basi, zaidi hapo hajui. Dhalika mablaghuhum min alilmi. Na huko tunakokwenda ndo kabisa watu na saba ndo kabisa wasijali. Sasa zamani unafundishwa nyumbani, wewe ni Salum wa fulani wa fulani wa fulani wa fulani, unapata mpaka 7 mpaka 10 unaweka kichwani. Na mama yako asema na mimi ni wa fulani wa fulani wa fulani, mambo mnakaa usiku mnafundishwa. Lakini siku hizi hatujali hayo. Mtu anajijua jina lake na jina la baba yake, basi kishamaliza babu yake hamjui. Sikwambii tena sijui mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, sijui nani. Ah, wapi huko ndo kushakwisha kabisa, eh? Hatutambuani. Sasa elimu zetu sisi haziwezi kurudi nyuma kwa uhakika na kwenda mbele kwa uhakika, ndo kabisa. Tunajitahidi tu kwa kiasi chetu, lakini kwa Mwenyezi Mungu yaliyopita na yanokuja yote kwake sawa katika elimu. Ndio hiyo ya'lamu ma baina aydihim wama khalfahum, anajua yale yaliyo mbele yao na yale yaliyo nyuma yao. Baina aidihim, baina mikono yao, lakini mradi ni mbele, kwa sababu kilichoko baina ya mikono yako kiko mbele yako. Unaona hii iko baina ya mikono yangu, maana iko mbele yangu. Kwa muradi ni mbele yao. Ndio yale yale tunasema Qur'ani inatumia maneno kwa maana ya pili, wakati mwingine au maana ya tatu, eh? Wala yuhituna bihi ilma, wala hawawezi kumzunguka yeye kwa elimu. Hawawezi kumzunguka yeye kwa elimu. Bihi, kwa Mwenyezi Mungu hawawezi kumzunguka kwa elimu. Watu hawawezi kumzunguka Mwenyezi Mungu kwa elimu. Mwenyezi Mungu ndio wallahu min waraihim muhit. Mwenyezi Mungu anawazunguka wote kielimu, lakini wao hawawezi kumzunguka yeye kielimu. Hawawezi kumjua Mwenyezi Mungu nje ndani, ndani nje, juu chini, chini juu. Lakini yeye anajua kila kitu, nje ndani, ndani nje, juu chini, chini juu, vyote anavijua. Waqad ahata bikulli shay'in ilma, na amekizunguka kila kitu kwa ujuzi. Mwenyezi Mungu anakijua chote mwanzo mwisho. Lakini sisi hatuwezi kufika huko. Sisi Mungu vile anavyojieleza yeye tutaweza kumjua alivyojieleza, na yale mambo ambayo kayafanya kwetu dhahiri tukayazingatia, tunaweza kufahamu baadhi ya mambo ya Mwenyezi Mungu, lakini hatuna upeo wa kuzunguka tukajua kila kitu. Wala yuhituna bihi ilma, wala hawamzunguki yeye kwa elimu, yani hawajui kila kitu cha Mwenyezi Mungu, hawakijui. Wa anatil wujuhu lilhayyi alqayyum, wa anatil wujuhu lilhayyi alqayyum, na zitasumbuka nyuso kwa ajili ya yule aliye hai, msimamizi wa mambo. Zitasumbuka, ana zitasumbuka, zitapata tabu nyuso. Lakini hili nalo ni fumbo kwamba watu watahangaika kwa ajili ya aliye hai ambaye anasimamia mambo yake. Wakad khaba, na ameshindwa, man hamala dhulma, aliyebeba dhulma siku hiyo. Nyuso zitahangaika, na kazitaja nyuso, lakini anakusudia wenye nyuso ndio watakaohangaika. Dhikrul juz'i wa iradatil kull, majaz mursal. Kwenye balagha inasemwa hivyo. Na ndio maana utaona kwenye Qur'ani imetumika sana hiyo, wujuhu yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira wa wujuhu yawma idhin basira tadhunnu an yuf'ala biha faqira. Wujuhu yawma idhin nadhira, ziko nyuso siku hiyo zitang'ara, ila rabbiha nadhira, kwa Mola wake zinatarajia, au kwa Mola wake zinatazamia, kwa Mola wake zinaangalia, zote zimetafsiriwa hivyo. Wa wujuhu yawma idhin basira, na ziko nyuso siku hiyo zitakuwa zimekunja. Tadhunnu an yuf'ala biha faqira, zinatarajia kufanyiwa janga, jambo gumu. Kwa hivyo zinatajwa nyuso. Wa wujuhun alaiha ghabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajara, zinatajwa nyuso. Yauma tabyadhu wujuhu wa taswaddu wujuhu, siku ambapo zitang'ara nyuso na nyingine zitaingia kiza, zitaingia kiwi nyuso. Kwa sababu uso wa mtu ndo heshima yake ya kwanza na ndo kitambulisho kikubwa. Ndo maana pasipoti, Vitambulisho vyote upige picha mgongoni kwamba hii hapa, tazama nani pasipoti yangu, umekaa kwa kiuno. Uso, leseni, vitambulisho, pasipoti, uso. Na ndio maana wanazuoni wote wanakubaliana kwamba kama ushafunga sala umeelekea kibla, lakini uso unatazama huku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Haijasihi sala yako, hujaelekea kibla, hata kama kifua kimeelekea, miguu, vidole hiki. Umenifahamu? Sasa uso ndo determining factor, ndo eneo linaloamua kuhusu mtu. Hata kama unazungumza na mtu, ehe, sema, alafu unatazama huku, utakuwa umemdharau. Lakini kama unamwangalia, hata kama miguu imekaa hivi, ehe, sema, wewe miguu yako imekaa huku, lakini unamwangalia sawa sawa, ananisikiliza. Uso ndo determining factor, na ndio maana unatajwa, lakini wanakusudiwa mtu mwenyewe. Wa anatil wujuhu lilhayyil qayyum, na zitasumbuka nyuso, yani watu watasumbuka kwa ajili ya aliye hai Mwenyezi Mungu ambaye ni msimamizi wa mambo yake. Waqad khaba, na ameshindwa, kwa hakika ameshindwa, man hamala dhulma, ile waqad khaba man dassaha, kushindwa, kupwewa, kupwerewa, viswali vya zamani. Waqad khaba, na amepwewa, man hamala dhulma, aliyebeba dhulma, ameshindwa mtu aliyebeba dhulma. Na unaona anatumia kubeba, kwani dhulma inabebwa? Kwani dhulma ni kitu cha kubebwa kikako mgongoni? Au manake aliyefanya ile dhulma akabeba jukumu, ndio mradi wake. Tunaona kubeba kumekuja katika maana ya pili. Mwenyezi Mungu atuepushe na wanaobeba dhulma. Waman ya'mal min as-salihati, na yoyote anayetenda katika vitendo vyema, wa huwa mu'minun, na hali ya kuwa yeye ni mu'min. Hilo ndio sharti, kutenda mema uwe na imani, lakini si mema tu, na imani uwe nayo. Wako watu si waumini wanatenda mema, hatusemi hayana thamani, yana thamani, sababu Qur'an imesema wama yafalu min khairin falan yukfaruhu, na khairi yoyote wanaoifanya haitokanushwa kwamba walifanya jambo la khairi. Lakini tunazungumzia habari za malipo ya thawabu. Sharti lake lazima uwe nini? Uwe na imani. Tumefahamiana? Kwa hivyo anasema waman ya'mal min as-salihati, na yoyote anayetenda katika vyema, wa huwa mu'minun, na hali ya kuwa yeye ni muumini, anaamini, basi fala yakhafu, hataogopa dhulman, kudhulumiwa, wala hadhma, wala kupunjwa. Dhulma wala kupunjwa, yani kupewa kidogo. Hataogopa kudhulumiwa akanyimwa kabisa, wala hataogopa kupunjwa, yani akapewa kidogo kuliko anavyostahili. Akishakuwa katenda mema na yeye anaamini, basi malipo yake yatakuwa yapo ya uhakika, tena kama yalivyoahidiwa, hayatapunguzwa, hayatapunjwa. Asili ya hadhmu ni kutafuna au kusaga. Digestion system kwa Kiarabu inaitwa aljihazul hadhmi, mfumo wa kusaga chakula. Kwa hivyo hataogopa kudhulumiwa wala kutafunwa. Manake sasa kupewa kidogo, atapewa kama kinavyostahili. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atujalie tukayapate malipo ambayo ameyapanga kwa ajili yetu. Hataogopa mbwana. Wakadhalika, na namna hiyo hiyo unaiona kadhalika, tunairudia tena, tuliikuta kule juu, imerudi tena. Tumesema kama dhalika, ile ka imeondolewa maana ile dhalika vimeungwa wakadhalika. Na kama hivyo au namna hiyo hiyo, anzalnahu Qur'anan, tumeiteremsha hii kuwa ni kisomo arabiyan cha lugha ya Kiarabu. Hii Qur'ani tumeiteremsha kuwa ni kisomo cha lugha ya Kiarabu. Lazima lugha moja itumike. Huwezi kuteremsha kitabu halafu ukatumia lugha zote, lazima uchague moja. Sasa hii imechaguliwa kufanyia kazi. Ukikataa hii, tutakuuliza ulitaka lugha gani? Amelitaka Kichina. Haya, kama ingeteremshwa kwa Kichina, wale waliokuwa si wa China wasemeje na wao? Waseme hivyo hivyo kama ulivyosema wewe, kwa nini imeteremshwa kwa Kiarabu? Ni lazima ichaguliwe lugha moja kuteremshia kitabu, halafu palipobaki vitafsiriwe. Na kwa sababu mtume mwenyewe ni Mwarabu, ingekuwa ni jambo la ajabu kabisa kuwa halafu kitabu chake kiteremke nini katika lugha nyingine.
Na ziko aya zimesema hayo. Wakadhalika anzalnahu Qur'anan arabia, na namna hii tumeiteremsha Qur'ani yenu kisomo cha lugha ya Kiarabu. Wasarrafna fihi min alwaidi, na tumenyambua ndani yake makemeo. Sarrafa Kiswahili cha sasa ni kunyambua. Tumenyambua ndani yake makemeo, yani tumeleta namna mbalimbali za makemeo. Hapa tumetumia lugha hii, pale tumetumia lugha ile, namna mbali mbali, kwa sababu anayeweza kutishika kwa namna hii atatishika, anayeweza kutishika kwa namna nyingine atishika. Ndio maana wanasema ukiwa mwalimu si lazima kila wakati utumie bakora, kwa sababu kuna baadhi ya watoto bila bakora wanaweza kuonyeka. Wapo, ingawa siku hizi naona namba inaendelea kupungua, wanaoweza kuonywa bila bakora wanakuwa kidogo wanaoonywa kwa bakora wanazidi kuwa wengi lakini mara nyingi wako watoto unaweza kupata mara nyingine. Mimi mmoja wapo, mimi katika kusoma kwangu mara nyingi ilikuwa mwalimu akiniambia jambo tu basi inatosha, wewe hebu tulia, nitakutia adabu mimi, basi ishanitosha. Lakini kuna mwingine mpaka anyoshewe, unaiona hii? Ah, basi mwalimu. Mwingine ataka muona iona hii, anaendelea utundu mpaka anapigwa kidogo. Ah! Mwingine mpaka bwana kamata ukuta. Haya, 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 baadaye mwalimu mkali kwa kweli mshuzu. Anarudi anakaa kitako, lakini ndio keshachezea bakora. Kwa sababu zile njia za kumfikishia mtu ujumbe wa kwamba awe na adabu, awe na nidhamu zinatofautiana kwa mujibu wa tabia alizonazo mtu na malezi yake aliyokulia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema wasarrafna fihi, na tumenyambua nyambua ndani yake minal waidi, katika makemeo. Tumeleta aina mbalimbali za makemeo. Asiogopa kwa hili ataogopa kwa lile. La'allahum yattaquna, ili wapate kujiepusha, pia wapate kumcha Mungu, ndio takwa, wapate kujiepusha na adhabu. Tumesema neno takwa sio kila mahala ifasiriwe kuwa ni ucha Mungu. Wakati mwingine inaweza kuleta maana ya kujiepusha na adhabu. Ndio asili ya takwa ni kujiepusha. La'allahum yattaquna, ili wapate kujiepusha, wasiingie kwenye mashaka ya kufanya dhambi. Na hata ukisema ili wapate kumcha Mungu halijapoteza maana, eh? Au yuhdithu lahum dhikra, au ianzishe kwa ajili yao kumbukumbu, au ianzishe hii Qur'ani kwa ajili yao kumbukumbu, iwe inawafanya wanarudi kukumbuka wajibu wao mara kwa mara. Na yote mawili haya yapo, itujengee kujiepusha na dhambi au ucha Mungu, na itufanye tuwe tunarudi kukumbuka mara kwa mara. Ndio hivi tukitafsiri, ikitolewa mawaidha, ikinukuliwa, unapata kukumbuka, kwa sababu binadamu katika dunia kaumbwa na nini? Na kusahau. Kwa hivyo anakumbushwa mara kwa mara. Au ianzishe, au yuhdithu, au ianzishe lahum, kwa ajili yao dhikra, kumbukumbu. Kwa hivyo ahdatha yuhdithu maanake kuanzisha, ndio ile kubuni, kutunga, inategemea inapotumika. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu, atakayeanzisha katika dini yetu hii jambo ambalo halimo, basi hilo litarudishwa. Kalianzisha halimo, kalianzisha yeye tu kwenye kichwa chake. Manake kama vile anataka kutengeneza kidole cha sita na vitano vishatosha kufanya kazi kwenye kiganja. Kwa hivyo lirudishwe hilo, sio lake, eh? Kwa unataka kutengeza daraja ndani ya chumba chako cha kulala. Ya nini daraja? Kwani unavuka mto? Halimo likataliwe. Basi tunamaliza hii aya, fataala Allahu almalikul haqu, basi ametukuka Mwenyezi Mungu mfalme wa haki. Basi ametukuka Mwenyezi Mungu mfalme wa nini? Mfalme wa haki. Wafalme wanaweza kuwa wa haki, wanaweza wasiwe wa haki, lakini Mungu ni mfalme wa haki, haina shaka yote. Anaamua kwa haki, anatenda kwa haki, anachokifanya chochote ni nini? Ni haki. Fataala Allahu almalikul haqu, basi ametukuka Mwenyezi Mungu mfalme wa haki. Wala ta'jal bilqur'ani, na usifanyie haraka Qur'ani hii, min qabli an yuqda ilayka wahyuhu, kabla hujamalizwa kwako wahai wake. Usifanyie haraka, yani zikija aya kama bado kuna mambo na mbona Jibril hayajesha, subiri mpaka nini yamalizike. Usichukue nusu nusu, robo robo, upate kitu complete kamili, usifanyie haraka. Qur'ani inachukuliwa taratibu polepole, na ukitaka kujua waulize waliohifadhi Qur'ani, walihifadhi vipi?
Kidogo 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 inaingia. Ukiifanyia haraka Qur'ani itakutoka. Na hata katika tafsiri huwezi kuifanyia haraka Qur'ani, unakwenda nayo kidogo kidogo. Kumbuka uliposoma chuoni we mpaka umehitimu, umekwenda nayo pole pole pole, tangu umeanza alif b t c, mwalimu kavaa msurumbwete mpaka ukaja ukamaliza, ulichukua muda mrefu. Na pengine ulirudishwa nyuma sura, hapa hujafahamu vizuri, pengine ulibadilishwa vyuo, ukipelekwa chuo chengine unaanzishwa tena nyuma mpaka unakasirika. Basi na katika mapokezi na katika kuifasiri yote yanakwenda namna hiyo. Wala ta'jal, wala usifanye haraka, usifanye pupa bil Qur'ani, kwa hii Qur'ani, min qabli an yuqda ilayka wahyu, kabla hujamalizwa kwako wahai wake. Wa qul rabbi zidni ilma, na useme Mola, ewe Mola wangu niongeze nini? Niongeze elimu. Hii ni dua, tuseme sote rabbi zidni ilma, rabbi zidni ilma, rabbi zidni ilma. Kwa hivyo na mtume anaambiwa waqul rabbi zidni ilma, nasema Mola wangu niongezee elimu, kwa sababu binadamu hana elimu ya kumzidi Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kila siku anahitaji kujua jambo jingine. Kwa hivyo unasema hivyo, na sisi Waislamu sote tunatakiwa tuseme hivyo. Tumefika hapa inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kwa leo hatutakuwa na nafasi ya maswali.